Mke wangu mzuri kweli, nakwambia, nataka niwaonyeshe mke wangu. Anawaita wafalme wenzake, halafu anamuita mke wako, anagoma, na ujumbe unaletwa hadharani. Wafalme wenzako nao wanainama. Vizazi vya sasa hivi nasema mmebwege. Yaani mfalme na ufalme wako unamuita mke na anagoma. Wakasema hili shauri lazima tuliamue vizuri kwa hatima hata ya vizazi vyetu. Mfalme akasema hivi, kila mume atawahi nyumbani kwake. Kila mume afanye nini? Atawahi nyumbani kwake. Amri yake iwe nini? Ni sheria. Akasema mfalme umezungumza vyema. Wale washauri wakasema sasa tufanyeje? Akasema huyu lazima aadhibiwe, sio tu kwa ajili ya mfalme, sio kwa kauli ya mfalme, tutamwadhibu sisi wenyewe, tunampelekea shauri mfalme atafute mwanamke mwingine, huyu tena nini? Hafai. Kiburi chako Mungu anaweza kukukataa, jeuri yako Mungu anaweza kukataa. Vashti alikuwa ni mzuri, uzuri wake haukuwa na maana tena, haukuwa na thamani. Kweli ni mzuri, lakini ndani ya nyumba ni kiburi. Nimezungumza kati ya tabia na kipawa. Mungu anachagua nini? Kipawa. Mwanadamu anachagua nini? Tabia. Tabia mwanadamu anataka ione, ndio Mungu wako anaweza kawa ndani ya hiyo nini? Tabia. Hivi nikuulize, unawezaje kujua una Mungu? Tusaidiane kanisa. Najuaje kama wewe una Mungu? Au unaweza ukajua vipi huyu mchungaji na Mungu? Kwa kutoa mapepo. Mchungaji anasimama hapo anasema, kuanzia sasa hivi wote washirika mmelaaniwa. Ninawalaani kwa jina la Yesu. Huyo mchungaji
Ni mganga wa kienyeji.
Ni mganga kienyeji. Asante mama. Mchungaji, hata kama washirika wako wamekwaza, wabariki, watie moyo, fundisha, watoke hapo waende sehemu nyingine. Lakini ukianza kulaani kanisa sasa una nini? Unakaa na washirika wamelaaniwa. Zaka hawatoleta kwa sababu wameshafanya nini? Wameshalaaniwa. Sadaka hawatoleta kwa sababu hawatakuwa na pesa. Wakienda makazini kwao wamelaaniwa, hawezi kupata chochote. Sasa unaendesha kanisa la nini? Wakasema tutaamua hivi, tutapelekea mashauri mfalme kwamba huyu Vashti hafai na aondolewe kwenye nini? Kwenye kiti cha nini? Cha kuwa malkia, atafutwe mwanamke mwingine bikira ambaye atakuwa yupo safi na tabia yake ilikuwa nini? Njema, ili aweze kukaa kwenye nani? Kwenye hema ya mfalme, atakayeweza kuufurahisha moyo wa mfalme na kuambatana naye. Ni vyema zaidi tabia yako ijidhihirishe. Kiburi, jeuri, kujiinua hakuwezi kusaidia chochote, sana sana kutakushusha chini. Hata kama una jambo lolote ambalo Mungu amekupa ndani yako halitoweza kumea, sana sana utalishusha chini. Kwa sababu gani? Mimi naangalia tabia. Hata kama nina Mungu ndani yangu, mimi naangalia tabia. Udhihirisho juu ya Mungu wako nauona kwa sababu ya nini? Ya tabia. Kwa sababu gani? Tabia ina masikio. Tabia ina nini? Ina masikio. Inasikia na inasema. Kishasema ndiyo tunayojua tabia yako. Si kanisa kama unanielewa. Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho ashibacho. Kimtokacho mtu ndicho ashibacho. Ulichojaza ndani yako ndicho kitakachoweza kutoka. Kanisa lazima tuelewe, tuna safari ya kwenda mbinguni, lakini safari hiyo ya kwenda mbinguni haiwezi kutimia kama maisha yetu hatutoweza kufundishana, kama maisha yetu hatutoweza kuamshana, kama maisha yetu hatutoweza labda kuamshana katika namna ya kuweza kwenda mbele. Unaweza ukajikuta labda umekaa hapa kanisani unajaza kiti tu, lakini mbingu kwako haipo. Lakini Bwana ameniita siku ya leo kukufungua fahamu zako uweze kuelewa yale ambayo Bwana anahitaji uweze kutenda, na utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Weka matumaini yako kwa Bwana na katika namna ya unyenyekevu na kusikia sauti yake ili uweze kuiona mbingu. Biblia inasema Vashti hukumu ikatoka hivi, akatolewa nishani za umalikia, ikatangazwa mbiu, Esther akaingia. Sihitaji kueleza mambo mengi. Esther akaingia kwenye ikulu ya nani? Ya mfalme Ahasuero. Kiburi chako kinaweza kufanya ukatolewa mahali ulipo. Afya uliyokuwa nayo ni Mungu amekupa. Kiburi chako anaweza akanyang'anya hiyo nini? Afya yako. Nakwambia ukweli, katika tabia ambazo zinaua kanisa ni pale ambapo mtu utaweza unaanza kutegemea mtu, hapo ndipo kiburi kinadhani. Nimeona ni vyema zaidi nifundishe ili mnapoanza kwenda huko msifike. Shetani huwa anajaribu kuingia, naangalia mlango upi ambao anaweza kaingilia ambao hujafungwa. Mimi najaribu kufunga kila mlango. Kiburi. Haleluya. Naambia kuanzia sasa mtumishi wa Mungu Debora atakuwa sasa ni mtumishi wa madhabahuni, atakuwa anatuhudumia. Alafu mtumishi Debora, mimi nina upako, sijali chochote, sijali cha mchungaji, sijali cha nini, hata washirika nyinyi hamwezi mkifanya chochote. Toka, mna mapepo nyinyi, toka.
Yaani hajali chochote, hajali cha mchungaji, hajali cha shemasi, hajali cha washirika. Mshirika wenyewe kwanza una mapepo nini? Kiburi. Yaani mtu anaanza kufanya nini? Kwa sababu Mungu anaanza kukiinua kipawa chake. Kweli ana kipawa, ana nini? Ana kipawa, lakini shida iliyopo, yani anajiinua sasa, na kwa sababu hana fundisho, utakuta sana tayari anaenda kudondoka. Vashti uzuri wake, Biblia inasema Vashti alikuwa ni mzuri wa uso, wa maumbo, wa umbo, alikuwa ni mzuri, lakini kiburi chake